Nikirudi Baringo, mimi kitu ya kwanza nataka nicheke tu hiyo serikali kabla niongee kitu. Haiti mlitenga tu 1000 mapolisi wenye wanaenda Haiti. Mukufikiria ya kwamba kuna Haiti ingine Baringo. Hiyo ndio kitu mukufikiria. Na vile US iliwaambia mtoa 1000, pia nyinyi saa hii mungeambia US tutoleeni maaskari 1000 wakuje Baringo. Joseph Chemtei, mi nitakwambia hivi.
Chief.
Chief, nitakwambia hivi. Resign hiyo kitu. Mi siwezi nikakwambia uendelee. Resign. Juu visa ikifanyika kwa area yako ama kwa location yako na sublocation, wale wanakijiji wanalianga, wale watu wanalia wewe. Hawatalia wengine watalia serikali, lakini wengi wao, mimi nasema 100%, tukitoa 95, tukitoa 5% ubaki na 95, wengi wanalia wewe kwa hiyo sublocation na location. Juu serikali ya Kenya kitu inafanya ni hivi, hakuna vile bandits wanaweza kuwa wanahangaisha watu, alafu Kenya mzima tunaona, alafu Kenya mzima, the same same Kenya mzima tunaona mnataka kupeleka maskari Haiti, vijana wetu waenda Haiti. Mbona msipeleke au maaskari mwenye mnajua wako na ujuzi ya kutosha, msipeleke wapi? Baringo. Solution pale ni moja. Nimeona tu huyu tu mtu mwenye anajiitanga Kindiki, huyu mwanamke akiongea, lakini asahau kitu anaongea na afikirie kitu yenye anaongea. Juu ukipata mahali chief ameamua kuresign, hata ule OCS au OCPD au wa ile county atakuja kuresign, hata kama ni governor ama senator watakuja kuresign. Juu halifu niambie, na ni juzi ndio wamewaletea mashine ya vita mpaka nani mwenyewe akatest, baadaye ilienda Meru, Isiolo ilienda kufanya nini? Na inaenda mahali mabandits wako. Alafu mtuambia maaskari wetu wakuwa wakienda huko wanauawa, wanajeruhiwa pia the same same wananchi wa huko ama wa hiyo county ya Baringo wanaumia, wengi wanakufa. Alafu mniambie huyu chief ataendelea kukaa tu pale akisema ati serikali itume usalama, itume maaskari na maaskari wenyewe wako huko. Which means si hata walituma maaskari huko. Hii ni kitu tunaonyeshwanga tu picha za kitambo za Uhuru, za Moi, ndio tunaweza tu kuwa tunaonyeshwa. Lakini kusema ukweli, mimi naunga mkono huyo chief. Jiuzulu. Au uko na njia mingi, kama uko na pesa nasema ujiuzulu, uende ufanye nini? Ufanye hata biashara zako. Hata unaweza kuja Nairobi, uende Eldoret, uende wapi, ufungue biashara zako ufanye. Wachia ule mwenye anaamua anaweza fanya hiyo kazi, aone ile uchungu yenye umeona. So mimi naambia watu wa Baringo, ile silaha ya vita yenye walileta, ulizeni Kindiki ilipelekwa wapi? Juu ndio ililetwa kudili na hao mabandits. Na leo nikiongezea hapo, watu wamejeruhiwa huko na mabandits. Yaani hao mabandits wako wanaishi mbinguni au wanaishi kwa hewa, wenye wanafanya visanga kama hizo. Alafu napata huyu mtu alikuwa huko, huyu mwanamke alikuwa huko, huyu Kindiki alikuwa huko juzi. Leo amekuwa Mombasa. Ni usalama gani? Ama amekuwa tua. Na hiyo ndege yenye anawekewa mafuta kila siku, anajua ni ushuru ya Wakenya, tax ya Wakenya wanakata. Anawekewa kwenda kuongea vitu za ujinga huko, vitu za uongo, vitu za uongo. Mimi naambia William Ruto, hiyo kiti haifai Kindiki. Hiyo kiti iko na wenyewe. Hiyo kiti iko na wenyewe. Huyu jamaa vile tulisema Nakhumicha pia afanywe impeach, huyu jamaa pia afanywe impeach, atoke kwa hiyo kiti. Hiyo ndio kitu naweza sema. Na mimi naambia watu wa Baringo na naambia chief, chief usikae kwa hiyo kiti. Juu hakuna usalama na hakuna maaskari.